Mnauzunguka mji kwa siku 6 mara moja moja kwa siku 6. Hilo ni agizo la kwanza. Agizo la pili anamwambia hakikisha kwamba makuhani 7 wamebeba tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume. Ilibidi Yoshua asikilize kwa makini, maana angetenda tofauti, angekuwa hajatenda sawasawa, ukuta usingeanguka. Kwa hiyo Mungu anamwambia makuhani 7 wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume. Maana angechukua tu tarumbeta za mbuzi, madume mbuzi, yule ukuta usingeanguka. Maana ameagizwa kwamba achukue tarumbeta za pembe za kondoo waume. Kwa hiyo ilibidi asikilize ili atende sawasawa. Alafu makuhani wale watangulie mbele, wasikae nyuma. Lakini akapewa agizo lingine, akaambiwa siku ya 7 zungukeni mara 7 huo mji mara 7. Hata kama mmechoka, hata kama mnatembea mna hema, mmezunguka sana mmechoka, lakini mkitaka muone mafanikio, mkitaka muone ushindi, zungukeni mara 7, tendeni sawasawa. Na baada ya kuzunguka mara 7, wale makuhani 7 watapiga tarumbeta zao. Wakishapiga tarumbeta zao, watu wote sasa watapiga kelele kwa sauti kuu, na kisha ule ukuta utadidimia. Sikia nikwambie, watu wengi wanafikiria kwamba ule ukuta wa Yeriko ulianguka kwa kelele peke yake. Ngoja nikusaidie leo. Hata mimi zamani nilifikiria hivyo kwamba ukuta wa Yeriko uliangushwa kwa kelele, kwa hiyo tupige kelele ukuta utaanguka. We unaweza ukapiga kelele, lakini kama mengine umeyaacha, ukuta hautaanguka. Kumbuka maagizo aliyopewa. La kwanza aliambiwa wazunguke siku 6 mara moja moja, siku 6 mara moja moja. La pili akaambiwa makuhani 7 wabebe tarumbeta 7 za kondoo waume. Hilo ni agizo amepewa. La tatu akaambiwa hao makuhani wakae mbele ya sanduku la agano, wakae mbele. Wangekaa nyuma alafu watu wakapiga kelele, ule ukuta usingeanguka eti kwa sababu tu wamepiga kelele. Ilibidi watende sawasawa. Wakaagizwa kwamba siku ya 7 wazunguke mara 7. Wangesema tunapiga tu kelele, ule ukuta usingeanguka. Kwa hiyo ukuta wa Yeriko haujaangushwa na kelele, haujaangushwa na kelele, umeangushwa na nguvu ya utii. Wangepiga kelele peke yake, wakaacha kuzunguka siku ya kwanza, ya pili mpaka ya 6, wakaacha kuambia makuhani wabebe pembe za tarumbeta za kondoo waume, wakaacha kuzunguka ile mara 7. Nataka nikwambie ukuta usingeanguka. Wangekuwa wamepiga kelele, lakini wangekuwa hawajatenda sawasawa. Kitu Mungu anataka tutende sawasawa. Kwa hiyo rafiki yangu ambaye unanisikiliza, nataka nikwambie ukuta wa Yeriko ulianguka kwa nguvu ya utii. Walitii sawasawa, wakatenda yote ambayo Mungu amewaamuru waweze kuyafanya, wakatenda sawasawa na ule ukuta ukaanguka. Ni kitu gani ambacho kinakutesa maishani mwako? Ni changamoto gani ulio nayo katika maisha yako? Labda ni magonjwa sugu ambayo yamekataa dawa. Maana kuna magonjwa yamekataa dawa, kuna magonjwa mabishi yanabishana na dawa kabisa na yamekataa dawa. Ngoja nikutie moyo katika usiku wa leo kwamba huna haja ya kuhangaika, huna haja ya kuteseka, huna haja ya kuteswa, si mara utembee na vichupa vya maji ya upako, utembee si na mafuta, utembee na vitambaa, mara si upuliziwe dawa ya mbu. Acha, huo ni uganga. Anza kumtii Mungu sawasawa. Kuna watu wanatembea na vichupa kwenye pochi zao, lakini hawataki kumtii Mungu sawasawa, na kuambia utabeba mizigo hiyo, lakini hutaona ushindi maishani mwako. Mimi nimekuja na ujumbe huu kwako kwamba hakikisha unamtii Mungu sawasawa na utaona ushindi katika maisha yako. Katika magonjwa yanayokusumbua, hakikisha kwamba unamtii Mungu sawasawa, utauona ushindi katika maisha yako. Hakikisha kwamba unamtii Mungu sawasawa, utaona ushindi katika ndoa yako. Labda ndoa yako imefungwa, umekaa miaka mingi hampati watoto. Nataka nikwambie, geuka leo, anza kumtii Mungu sawasawa. Kama hujaokoka, okoka na kisha mtii Mungu sawasawa. Hayo mapepo yaliyofunga kizazi yataachilia, yataondoka na mtapata watoto wa kike na wa kiume, kwa sababu katika kutii kuna miujiza. Katika kutii ngome zinaanguka. Katika kutii kuta zinaanguka, Yeriko inaanguka. Katika kutii, nataka nikwambie, utaona maajabu katika maisha yako. Hebu fanya maamuzi katika usiku wa leo ya kumtii Mungu sawasawa. Acha usanii usanii katika maisha ya wokovu. Acha usanii katika maisha ya Ukristo. Maisha ya Ukristo yanaambatanishwa na kulitii neno la Bwana, Yanaambatanishwa na kumtii Mungu sawa sawa. Wakristo wengi hawataki kumtii Mungu, wanataka tu watendewe, wapokee miujiza, hawataki kumtendea Bwana. Sikiliza, anza kumtii Bwana, anza kutenda sawa sawa yote anayokuagiza, tenda sawa sawa, na utaona maajabu katika maisha yako. Rafiki, muda wangu si mwingi sana hapa, natamani leo kuongea na wewe, maana somo hili ni refu, naweza nikaliendeleza tena Jumamosi ijayo, lakini nataka nikwambie kwamba Rejoice Worship Center tuna maombi ya siku 40, na katika maombi yale tuna masomo tunajifunza, tuna masomo tunajifunza, na kuanzia Jumatatu tutakuwa na maombi ya urejesho. Chochote ambacho ibilisi alikiiba kwako ama ni haki yako ilipotea, tutakuwa na maombi ya kurejeshwa vyote ambavyo viliibiwa na shetani au viliibiwa na mizimu, vitarejeshwa kwa jina la Yesu aliye hai. Na hapo ni shetani apende asipende, atavirejesha. Lakini hakikisha kwamba unakuja kwenye maombi. Tunakutana siku za katikati ya wiki, yani Jumatatu mpaka Ijumaa, tunakutana saa 11 jioni mpaka saa 1, lakini Jumamosi tunakutana saa 4 asubuhi mpaka saa 7 ya mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12:30 mpaka saa 2:30, yani Jumapili ya kesho, na ibada ya pili ni saa 3 mpaka saa 7 ya mchana. Na kuomba kesho, njoo ibada ya saa 3, ibada ya saa 3. Kesho tuna ibada moja itakayoanza saa 3. Tuna sababu maalum ili kwamba ufike mahali pale tukuhudumie sawa sawa. Lakini kuanzia saa 7 ya mchana mpaka saa 9 tuna maombi na maombezi ya nguvu sana. Kumbuka namba yangu ya simu ni 0745 30 65 65, 0745 30 65 65, 0745 30 65 65. Wewe ambaye unataka kumpa Yesu maisha yako, rudia nyuma yangu maneno haya kutoka moyoni mwako. Sema, mpendwa Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote, naomba unisamehe na kuniosha kwa damu yako katika jina la Yesu, amen. Baada ya sala hiyo, nataka nikwambie umesamehewa. Tafuta kanisa jirani na wewe la watu waliookoka, nenda hapo kesho, usikose ibada ya kesho. Lakini kama uko Dar es Salaam, karibu Rejoice Worship Center ili kwamba tushiriki pamoja katika maombi ya kuangusha ngome za shetani. Ngoja nikuombee na kisha nikuage katika usiku wa leo. Lakini kumbuka Rejoice Worship Center tuko Kimara Stopover. Ukifika Stopover, uliza dereva bodaboda yeyote, mwambie akulete kanisa la Rejoice, mwambie tu Rejoice, Rejoice, atakuleta mpaka pale. Ngoja nikuombee wewe unayepita kwenye changamoto mbalimbali, amini Mungu pamoja nami atakutembelea hapo, maana hazuiliwi na milima wala mabonde, atakutembelea. Ngoja nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya uwezo wako na nguvu zako. Asante kwa neno lako la uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Saa hii nakwenda kulituma neno lako sasa mahali popote pale alipo msikilizaji na yule ambaye ananitazama kupitia ukurasa wangu wa Facebook, kwa jina la Yesu, wewe msikilizaji, wewe mtazamaji, popote pale ulipo, naagiza neno la Bwana likutembelee hapo ulipo, na nguvu ya Mungu ibadilishe maisha yako. Wewe ambaye ni mgonjwa, pokea uponyaji. Unayepita kwenye changamoto za kibiashara, za kiuchumi, katika ndoa, katika familia, pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Rafiki, baada ya maombi hayo, nataka nikwambie Bwana amesikia na ametenda. Tukutane kesho Rejoice Worship Center. Namba yangu ya simu 0745 30 65 65, 0745 30 65 65. Asante sana kunisikiliza. Mungu wangu akubariki sana sana. Bye bye. Amen and amen. Mtangazaji, karibu uweze kuongea kitu alafu tumalize.
Na msikilizaji wa Wapo Radio FM, Mchungaji Tumaini Chanjarika huyo, ikiwa tayari ni saa 4 kamili akikuletea ujumbe wa neno la Mungu tangu pale saa 3 dakika 30. Mchungaji ubarikiwe sana kwa ujumbe mzuri sana usiku wa leo.
Amen.